Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Ndugu zangu, leo pia nakuleteeni mada ambayo inasema madhara ya kinga za waganga katika nyumba. Madhara ya kinga za waganga katika nyumba. Mada hii nimeileta kwa makusudi kwamba katika majumba yetu ndio mwanzo wa maisha. Yaani katika majumba ndio kuna mwanzo na mwisho wa maisha yako ya siku. Kwamba maisha yote lazima uanzie nyumbani, lazima ulale, uamke asubuhi. Ukiamka asubuhi ndio utakwenda kazini, ukitoka kazini lazima urudi nyumbani. Kwa hiyo mwanzo unaanzia nyumbani, mwisho unamalizia nyumbani. Kwa hiyo ni sehemu muhimu kabisa ambayo tunatakiwa tuelimishe jamii ijue madhara ambayo wanayapata wanapokuwa wameleta waganga na wakachimbia vitu katika majumba yao. Hivyo vitu vinavyochimbiwa watu Waislamu ni kwanza ni makosa katika Uislamu kuweka kitu kakitegemea kwamba hichi kitu ndio kitakulinda, hichi kitu ndio kitakutegemea. Allah mwenyewe amesema man yatawakkali ala Allah fa huwa hasibu, atakayemtegemea Allah, Allah atamtosha. Kwa hiyo unapomchanganya Allah na vitu vingine, basi madhara yake baadaye ni makubwa sana. Yaani ukishaweka kitu katika nyumba yako, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuondolea ulinzi, lakini Allah ana ulinzi, Allah ndiye mwenye ulinzi. Anasema Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliyahum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, kwamba Allah ndio mlinzi wale walioamini, anawatoa katika giza kuwapeleka katika nuru, na wale waliokufuru ni wale walinzi wao ni mashetani. Na kazi ya shetani ni kuwatoa katika nuru na kuwapeleka katika giza. Kwa ndugu zangu Muislamu, ndugu yangu wewe Muislamu na yule usiyekuwa Muislamu, hivyo vitu ulivyoviweka katika nyumba yako ni umetegemea shetani ndio mlinzi wako. Yaani umeona Mungu hawezi kulinda nyumba yako isipokuwa uweke na vitu vingine. Ndio atakuja mganga, utamleta mganga usiku. Wengine wanafanya mambo yale kichawi kabisa, atafua nguo, atazunguka nyumba yako, anachimbia chimbia vitu, na wakati mwingine na wewe unakuwa naye na atakupa masharti, fanya hivi, fanya hivi, lakini yote katika upotofu mkubwa. Madhara yake ni makubwa, ndio tutakuja tueleze mbele hapo. Ndugu zangu Waislamu na wale wasio Waislamu, tahadharini sana na vitu vibaya kabisa. Mchawi, mganga anapokuja nyumbani mwako, anapokuwekea vitu kama vile, na ukiwa na fedha za kutosha, lazima kufanya kama shamba, lazima kufanya wewe kama shamba lake. Utaona tu ataweka kitu, lakini ataweka kitu ambacho kitakuwa kinampa taarifa zako za hapo nyumbani, na ukipata pesa kitampa taarifa, na yeye mwenyewe mganga akitaka pesa kwako atazipata tu, kwa sababu atakitumia kile kitu alichokuwekea kwenye nyumba yako, kitakusumbua siku hiyo, na lazima umpigie simu. Utakuta wengi ambao mnaleta waganga kwa ajili ya nyumba, au waganga pia walishawakinga katika miili yao, katika miili yenu. Sasa mganga anapokuchanja kitu katika mwili wako, lazima aweke na kitu ambacho akuwekee na kitu ambacho kitakuwa kinamfanya anapata pesa kupitia wewe. Kwa hiyo anapokuchanjia kinga ile kwenye mwili, lazima anaisemeza kwamba huyu nataka akiwa akipata tu shida yote ananipigia mimi. Kila akipata shida yote lazima anipigie mimi. Wakati mwingine anakitumia hicho kitu kinakusumbua, kisha kusumbua, alafu kinakushawishi umpigie simu tabibu wako au mganga wako. Basi ukishampigia anakuambia hata mimi nimeona huku na nini, hata mimi usiku nimeota hivyo na hivi na hivi, uongo uongo mwingi, kumbe yeye ndio kasababisha lile tatizo. Mara nyingi wanafanya hivyo, na watu kwa kutokujua, maskini atatuma hela, atakwambia nitumie hela nije, Na usiku ukichelewa kuna mambo mabaya hapo, na watu wengi wanapenda kutazamiwa. Jambo likitokea usiku ndani mwake kuna shida imejitokeza, shida yoyote, utaona anampigia simu huyo bosi, huyo mganga wake, hebu nitazamie nini kilikuwepo hapa. Anamwambia hapo kulikuja watu, kulikuwa hivi na hivi, nadhani kuna masharti umeyakosea. Hao watu nia yao bana ni kukutoa wewe kabisa, na wengine anakutisha kabisa, hapo nimeona kuna kaburi pembeni ipo hapo, kwa hiyo kuna mtu anaweza kuondoka muda wote hapo, atakutisha tisha we. Kwa hiyo tunafanyaje sasa dokta? Sasa inabidi bana unitumie nauli hapo, sina hela ya kuacha nyumbani na nini. Tayari ameshapata hela ya kula kupitia wewe. Kwa hiyo wanawatumia watu wale wale wanaoenda kuwatengenezea nyumba zao pia kuwatengeneza kama mashamba. Kaweka kitu yeye mwenyewe lazima anakinuiza kwanza kwenye mwili wako, alishakuwekea kitu. Kile kitu usiku akiona amewamba hana hela na wewe una hela nyingi tu, anachokifanya anakitengeneza usiku kinakuwa anajua anavyofanya yeye mwenyewe, afu usiku kinawasumbua nyumbani hapa mlali. Alafu hicho hicho baadaye kinakushawishi wewe umpigie simu huyo bwana. Sasa unapompigia simu mganga wako, yule mganga wako anaanza kukwambia hata mimi nimeota hivi, nimeona hivyo, pole sana, lakini hiyo jambo dogo litaondoka tu hilo. Basi utapaniki, atakutisha kuna kaburi, kuna mtu ataondoka hapo, utamtumia pesa na tayari atakuwa yeye ameshapata hela kula. Lakini pia nawahusia hao wamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao wanaishi maisha hayo ni maisha mabaya kabisa, maisha ya dhulma. Adh-dhulma la yadumu idha dama damara, dhulma haidumu, ikidumu inaangamiza. Unamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, huo ni ushirikina. Na bado mnawatumia wale mnavunga mnawasaidia, lakini kumbe tena bado mnawafanya kama mashamba yenu. Watu wengi wamepotea mambo, wamepotea sana katika vitu hivi na wanamaliza pesa nyingi. Haiwezekani mganga anakuja kukutibu wewe una hela, asikuwekee vitu ambavyo vitamwezesha yeye kuwa anapata hela kupitia wewe. Lazima akuwekee. Hivyo hivyo vitakuwa vinakutisha, hivyo hivyo bado vinakushawishi umpigie simu. Kwa hiyo ndugu zangu, na moyo mchukue tahadhari sana. Ni vitu ambavyo tumeona tuanze kuzungumza madhara, afu baadaye tutakuja kuzungumza kinga yake, kwamba kinga ya nyumba ni ipi. Kinga ambayo ukiweka kwa kumtegemea Allah, Allah halali, Allah choki, Allah afi, yani yuko hai daima, amesimama kwa dhati yake, ni muweza na ni mtenza nguvu, analotaka ndio linakuwa. Sasa ukijikinga kwa Allah, Allah atawashinda tu wachawi, lakini ukijikinga kwa viumbe umejipa tabu mwenyewe, umejipa maisha ya mashaka wewe mwenyewe, maisha ambayo tena wengine ni waumini kabisa, wanaenda katika vyombo vya ibada, wanaomba sana, lakini nyumbani wameweka vitu kwamba ndio vinawalinda, ndio vinawalindia miji yao, nyumba zao. Ni makosa makubwa kabisa kabisa. Kumbe Mungu anahitaji aambiwe tu, Allah anahitaji aambiwe tu. Ukitaka kulala usome dua, tutaelekeza namna gani Muislamu na wenyinyi ambao kwa sio kwa Waislamu unaweza ukajifunza pia kupitia hii maneno. Ni yale yale maneno ya Kiarabu, lakini unaweza ukahifadhi pia na wewe kwa nia, na Allah akakusaidia na ukawa katika hifadhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wakati mwingine mnateseka sana, watu wanateseka sana, umeshawafanya waganga ndio mashamba, ndio mamungu wao. Yaani yeye akipata shida yote kwanza ni mganga wake, amtazamie, amwangalizie, hivi imekuwaje dokta, sasa hii kitu tunafanyaje? Kumbe yeye ndio kakutengenezea vitu kama hivyo. Na wakati mwingine wachawi waking'ang'ana kuingia katika nyumba yako, imeshindikana kuingia, wanachokifanya watamfuata yule mganga kwa gharama yoyote. Yaani kwa gharama yoyote watamfuata yule mganga, na wakishamfuata usiku watamfuata kwa njia za kichawi, watamfuata hata kwa ungo, wataenda watamchukua, watamleta mpaka hapo nyumbani kwako, watakuja naye na atavitoa vile vitu alivyokuwekea, kwa sababu watakuwa wameshampa rushwa. Atavitoa kwa sababu ni vya kwake, kaviweka yeye, kwa hiyo kuvitoa pia ni rahisi. Kwa hiyo atavitoa vyote, akishavitoa vyote, wachawi lazima wanaanza kukusumbua. Kwa hizo ni kinga za muda muda ambazo Allah mwenyewe ametueleza ndani ya Qur'ani. Wenye kumtegemea asiyekuwa Allah katika ulinzi, basi wajue hiyo ni kama nyumba ya buibui, na hakuna nyumba dhaifu duniani kama nyumba ya buibui, Allah mwenyewe amesema. Kwa hiyo unapoweka kinga zile ni kinga za muda muda, mchawi akiamua anamfuata tu mchawi, anamfuata tu mganga wako hata akiwa Kongo. Yaani wachawi kwenda Kongo hapo ni karibu kweli kweli. Mchawi anaondoka kwa ungo tu, muda mfupi amefika, na wanakuwa na mawasiliano yao ya kichawi, lazima atampata. Akishampata yule mganga, basi atazungumza naye na watapeana rushwa, watamchukua tena kwenye ungo, watakuja naye mpaka kwenye nyumba yako, atachukua vitu vyake vyote. Na akishachukua vitu vyake vyote, ndio watu wanadhurika sasa nyumbani, watu wanahangaika. Lakini hizo ni kinga za muda muda ambazo hazina msaada wowote.
Lazima tuelimishe watu wajue kwamba waganga ni wasaliti wakubwa kabisa kwa wateja wao, ni wasaliti wakubwa kabisa. Wanachoangalia wao ni pesa, akishapewa pesa anakusaliti tu. Sasa lazima tuwaelimishe watu mjue, na biidhnillahi taala Allah awatoe huko katika upotovu wa kutegemea vitu. Lakini pia madhara mengine, unapoweka kile kitu pale na mganga akakupa masharti, wazee wengi au wazazi wengi hawawezi kuwashirikisha watoto wao wala hawezi kumshirikisha mke wake. Utaona yeye usiku tuna yule mganga wamezunguka nyumba yote, amefanya siri siri fulani kwamba ni mambo ya siri, hawatakiwi watoto kujua, na yule mganga akampa masharti pale katika mji wake, lakini sehemu alivyochimbia hivyo vitu vyake, anaweza akatafuta sehemu moja tu ndiye akavichimbia vyote. Akishaweka hapo, anakupa masharti pale kwamba utakuwa unamwaga maji hapa, utakuwa ukitaka kuchinja unachinjia hapa. Ndio utaona wazee zamani anachukua mfugo anachinjia pale. Nyinyi mnaona labda amechinja tu kwa sababu ya sherehe ya Eid au sherehe ya nini, amechinja pale, na kila mwaka lazima achinje pale. Nyinyi mnajua anachinja kwa sababu ya sherehe, kumbe ni masharti alishapewa na mganga, lazima awachinjie hapo. Sasa anapokuwa anachinjia hapo, bi maana anawapa chakula wale majini waendelee kulinda mji, yani waendelee kuwepo kwa ajili ya kulinda mji. Yani kinga za kuchimbia chimbia hizo 99% ni viumbe hai, nyinyi hamjui tu. Sasa kile kitu kila mwaka kinapewa damu. Sasa mzee akishaondoka sasa, na vile ilikuwa ni siri yake na hajashirikisha familia, familia haiwezi kujua mambo haya. Na utaona sasa kila ukifika mwaka huo lazima mtu nyumbani hapo augue, lazima afe. Kuna familia za hivyo kwamba kila mwaka lazima mtu afe, kila mwaka lazima mtu afe. Aidha ugonjwa unaweza kuwa ule ule au sio ule ule, lakini ni vifo vya ghafla ghafla sana. Ya mtu akiugua atamalizi wiki anaondoka, au siku hiyo hiyo mpigwa homa imekuwa ni stroke nini, huyu ameondoka. Sasa jini yule kwa sababu kila mwaka na tarehe hizo ndiye anapewa chakula chake. Baba alifundishwa hivyo, alipewa maagizo hayo na mganga. Baba akawa anafanya kila mwaka, mkoa mnakula nyama hapa, lakini nyama ambazo akiwachinjia au majini, ambao katika Uislamu tumezuiliwa kukula nyama ambazo zimechinjwa kwa ajili ya viumbe, kwa ajili ya vitu. Tule nyama ambazo zimechinjwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wengi tunakuwa ndo wanakula manyama ya hivyo, lakini ni manyama ambayo hayastahili kabisa katika Uislamu kuliwa, ni haramu. Sasa mzee anapokuwa ameshakufa, basi yule jini anakuwa sasa anafanya hivyo. Kila ikifika mwaka huo anachukua mtu, kila ikifika mwaka hajapata damu yake anachukua mtu. Basi maisha yake yeye kanuizwa pale, anakuwa anakula damu na ndio chakula chao. Lazima achinjiwe pale ale damu ile, anaweza kukaa tena mwaka mwingine. Sasa ikikosekana hiyo, anaanza kuchukua watu katika familia yenu. Ndio utaona leo watu katika mafamilia baadhi unakuta watu wanakufa kwa vifo vya ajabu ajabu tu. Kila mwaka ikifika, wengine washakariri kwamba sisi ikifika mwezi huu lazima mtu anakufa katika familia yetu. Ikifika mwezi huu baada ya miaka miwili au miaka mitatu lazima afe mtu katika familia yetu. Tena tatizo la ugonjwa inaweza kuwa ni lile lile, mtahangaika, mtaenda kwa waganga, mtafanya hivi. Kumbe baba yenu alikosea, au babu yenu au baba yenu alikosea, alileta waganga wakaweka majini hapo. Wale majini wanakula damu, damu imewakosa, wananyakua katika mtu yeyote katika familia, wanachukua, wananyonya damu tu wanatupa hapo, ananyonya damu tu anatupa hapo. Kila ikifika muda wananyonya damu wanatupa hapo. Kuna familia ziko hivyo na washazoea, lakini mimi nawaelimisha sasa, mjue kwamba nyinyi mtamaliza waganga. Yaani wazee wenu ima walikosea, ima sawa umerogwa. Kuna watu pia wanarogwa hivyo. Anarogwa hivyo kwamba huyu jini akimaliza kuua huyu anahamia kwa huyu, akimaliza kuua huyu anahamia huyu, akimaliza kuua huyu anahamia kwa huyu. Wako majini pia wamenuizwa hivyo, au ni watu pia wamerogwa tu. Ni sawa na maradhi. Kuna watu wanakuwa na maradhi ya kifafa kifafa katika miji, kwamba akifa huyu anahamia kwa mwingine. Yaani jini anawaua, anawapiga, anaangusha kifafa huyu, akishamuua huyu anahamia kwa mwingine, akishamuua anahamia kwa mwingine. Mnasema ni ugonjwa wa ukoo, kumbe hapana. Tutakuja kuzungumza katika mada zingine namna gani wachawi wanafanya uchawi wa hivyo. Tutakuja kuwafundisha ili kuelimisha jamii. Kwa hiyo kuna vifo vya hivyo, lakini watu walikosea, wazee walikosea katika nyumba, wakaleta waganga, wakachimbia pale vitu. Unaona mtu anachimbia sijui chupa, sijui anachimbia nini, anaweka na vitu vingine mule. Utaona kweli kwa katika macho yako utaona kuna chupa na dawa humo, kumbe yumo jini ambaye ndio kawekwa pale kama ulinzi. Ndio wale wachawi wakija sasa wakitaka kuingia, yule jini anakuwa anawazuia. Anawazuia, lakini kwa sababu jini ile ni kiumbe, watampa rushwa. Wakati mwingine wanapewa rushwa tu wanawasaliti, au wakati mwingine ndio wanambana sasa, wanaleta majini wao wakubwa, wanatafuta majini wenye nguvu, Wanakuja wanambana pale, basi atasema mambo yote na mganga aliyemweka hapo atatoa siri zote. Akishatoa siri zote, ndio wanamtafuta huyo mganga alipo sasa, ndio wanamleta, anakuja, wanampa rushwa kule, ndio wanamleta, anakuja anatoa. Ndio kuna miji ambayo wanaishi kwa waganga, wana mashida kibao, yani shida zao ni nyingi, wagonjwa kwenye mji, matatizo ni mengi hayaishi. Lakini watu ambao wanamtawakali Allah, bimaana wanamtegemea Allah, wanaishi maisha mazuri, kwa sababu akitaka kulala anajikinga kwa Allah, analala, Allah anamuhifadhi mpaka asubuhi, aweze kuchezewa na mchawi wa aina yoyote. Lakini leo watu tumemwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye yuko hai daima, amesimama kwa dhati yake, ateteleki, afi, augui, azeeki, achoki. Unamwacha huyo ambaye hifadhi yake ni ya kudumu, na yeye mwenyewe amethibitisha man yatawakkali ala Allah fa huwa hasibu, atakayemtegemea Allah, Allah atamtosha. Unamwacha huyo, alafu unakwenda kutegemea vitu ambavyo vinazeeka. Huyo jini hapo amekuwekea, anazeeka, anazeeka kabisa, anachoka, yani anashindwa hata kufanya kazi waliyomwekea. Umri lazima unaenda, anazeeka sana, wanazeeka tu. Yani wale ni viumbe kama sisi wanadamu, unavyozeeka wewe na majini wao pia wanazeeka. Kwa hiyo ni viumbe ambao ni ulinzi wao ni wa muda muda. Ndio maana Allah amesema wenye kutegemea viumbe wakamwacha Allah wamejidanganya bure. Huo ulinzi walioutegemea ni sawa na nyumba ya buibui, na hakuna nyumba dhaifu duniani kama nyumba ya buibui. Kwa hiyo ndugu zangu, tutahadhari sana vitu hivi, ni vitu ambavyo vimedhuru familia nyingi sana, vimeathiri familia nyingi sana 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 sana. Kwa hiyo leo tumeona tuanze na hiyo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe katika hayo, myachukue na kuyafanyia kazi. Ndio lengo. Sisi tunatafuta fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuhitaji mapesa. Na ukihitaji tukupe maelekezo namna gani unaweza kujitoa au ukaondosha hizo kinga, ni rahisi tu kabisa. Tutakuelekeza wewe mwenyewe utafanya na zitabatilika, na utamtegemea Allah na Allah atakuhifadhi. Tutakapoanza kufundisha kinga za nyumba, nadhani Allah tunamwomba atuafikishe ili kusudi na awaingizie katika nyoyo iwe sababu ya kubadilika. Kwa hiyo nakuombeni sana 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 sana, ujilazimishe tu kubadilika, jilazimishe tu kubadilika na Allah atakuhifadhi. Utaona wale watu ambao wanaishi kwa kumtegemea Mungu sana, yani utaona nyumba zao hazichezewi na wachawi. Yani Allah ukishamuomba, yani Allah hawezi kukuacha. Yani Allah mara nyingi anataka aambiwe tu. Yani Allah anapenda aambiwe. Sio wewe utegemee kitu kwamba hichi kitu ndio kinanilinda. Ukishasema hichi kitu kinanilinda, Allah anakuachia hicho kitu. Ndio utakuwa mtumwa wa shetani, utahangaika sana na uweze kupata salama. Ndio utaona wengi katika familia kuna watu paka wanakimbia nyumba. Ziko nyumba ambazo watu hawaingii. Umejenga nyumba mwenyewe, lakini kila watu wakiingia wanakufa, kila watu wakiingia wanakufa, kila watu wakiingia wanakufa. Wakati mwingine wewe mwenyewe ulikosea uleta waganga, lakini wakati mwingine wachawi wanakuwekea tu vitu vibaya mule ili uhame nyumba. Lakini hiyo hao 99% ni majini, ndio kazi yao. 100% ni majini, anaweka kwa nyumbani hapo kwa ajili ya kuwa ananyonya damu, ile nyumba mtaikimbia tu. Lakini vitu rahisi, simple kabisa, rahisi kabisa kwa mtu ambaye anamtawakali Allah. Kwa hiyo ukitaka maelekezo, ukitaka msaada, sisi tutakupa maelekezo na utafanya mwenyewe. Tutakuelekeza utafanya mwenyewe, na sisi tunatafuta radhi za Allah kama tulivyosema. Wengi tumewasaidia kupitia channel hii. Kwa hiyo ni wewe kuisubscribe ni jambo muhimu ili kusudi uendelee kupata elimu na ya elimu ambayo itakusaidia wewe kujitoa katika utumwa wa shetani. Vinginevyo utakuwa mtumwa wa shetani, mtumwa wa waganga hawa. Sasa ndio wengine mganga akisha kufa unawaza kweli kweli, sasa huyu sasa amekufa, ndio unamwacha Allah. Yaani unasikitika, unasikia amekufa, sasa tutafanyaje? Hii sasa itakuwaje? Ndiye alikuwa anatusaidia hapa nyumbani, unamwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe yule ni kiumbe wa kawaida kabisa. Vile vitu alikuwa anakuwekea hapa nyumbani vya kawaida kabisa. Na ukitaka kujua kwamba ni vya kawaida, angalia kila muda ulikuwa ukinyanyasika na unamtafuta, ukinyanyasika na unamtafuta. Sasa ni kinga za muda muda ambazo haziwezi kusaidia, lakini kwa mtu ambaye anamtegemea Allah anakuwa strong kweli kweli, strong kweli kweli. Hawezi kuchezewa na mtu wala shetani hawezi kuingia katika nyumba ambayo watu wanamtawakali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuja kuelekeza namna gani nyumba inatakiwa iwe, ili nyumba iwe na ulinzi wa Allah, iwe katika utaratibu gani. Kwa hiyo nakuombeni sana subscribe channel yetu na comment zenu tunazihitaji pia, mawazo yenu, tuandikie tu kama mnatushauri, kama kuna vitu na sisi tunakosea, tutakubali ushauri kwa sababu alikamalu lillah, alikamalu lillah. Lakini usiingie katika channel kwa ajili ya kuchallenge tu, lazima yale mazuri pia na pia uyapongeze, ulike na ushare kwa watu wengine pia. Ukifanya hivyo basi utakuwa umetutia nguvu, utakuwa umetusupport sana, kwa sababu Utakuwa umesaidia kusambaza ujumbe huu, ujumbe ambao itakuwa ni nusura kwa watu ambao wanateseka na huyu shetani. Ukihitaji kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0767684818 au 0621047314. Utatupata kwa ushauri, tutakupa ushauri yale ambayo tutaweza, tutakuelimisha namna gani ya kufanya we mwenyewe, ufanye mwenyewe na itawezekana, kwa sababu watu wengi tumeshawasaidia kupitia njia hii na wanashukuru sana, na miji yao imetulia. Miji ilikuwa watu hawalali, miji watu wanaweseka, watu vitisho vingi, unaingia ndani. Tutakuja kueleza namna gani nyumba ikiwa na shetani namna gani inavyokuwa, ili kusudi watu waelewe kwamba kumbe nyumba yangu inakuwa hivi, kumbe kuna shetani. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adhab ad-din wa adhab al-qabr wa adhab al-faqr warzuqna nadhara ila wajhika al-karim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ha ha ha.